Washiriki wa mabanda ya maonyesho ya viwanda katika mkoa wa Pwani wameelezea juu ya umuhimu wa maonyesho hayo katika banda la Mkuranga na kuomba maonyesho hayo yawe endelevu ili kusaidia kutangaza na kuboresha bidhaa zao zaidi. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, washiriki hao wamesema kiwanda cha Goodwill Tanzania Ceramic Limited wameelezea juu ya umuhimu wa ushiriki wa maonyesho hayo kama kiwanda chao. Vile vile kiwanda cha kutengeneza chumvi Nilkanth kilichopo wilaya ya Mkuranga katika kijiji cha Dundani wameelezea umuhimu wa kushiriki katika maonyesho hayo.
Okay. Hello, this is Amy from Goodwill Tanzania Company Limited. This company was located in Mkuranga District, Mkuu Village. Our company mainly manufactured both wall tiles and floor tiles. We even sell them in within Tanzania and other countries like Uganda, Ghana, Nigeria, or Kenya, Zambia, Congo, those countries. We got this raw material. We got those raw materials from Tanga, Iringa, Kisarawe, Kibirashi, even Mkuranga. And until now, we have produced more than millions of square meters of tiles and sold them to the each country of Africa. But now in the also we bring more job opportunities and pay some taxes to the government. This is our contribution, and we export to the goods to other countries. We bring more USD dollars into Tanzania.
Dundani. Pia unaweza kupiga namba zetu za mawasiliano ambazo ni 0784 40 22 08. Utakutana na mtu wa customer care na atakusikiliza na atapokea oda yako yoyote ambayo utataka tukuletee. Vile vile tuna bidhaa nyingine ambazo ni chumvi ya mawe refine ambayo iko tumeweka pia katika ujazo wa kilo 25 na kilo 50, na hii ya mawe iko katika kilo 50. Bei zetu ziko vizuri na zinamkidhi kila Mtanzania ambaye anataka kutumia chumvi hii. Kwa hiyo karibuni sana.
Vile vile mwakilishi kutoka halmashauri ya Mkuranga Bwana Pembe Mlekwa alipata fursa ya kuelezea wananchi mbalimbali waliofika kwenye banda la Mkuranga.
Kwa zile content zake zinatofautiana kulingana na hatua za ukuaji wa samaki. Kwa sababu kuna zile hatua za mwanzo, kuna hatua ya kati na hatua ya ukuzaji, unenepeshaji. Kwa hiyo pale kwamba kuna ingredients mbalimbali ambazo zinaongezwa kwenye chakula hicho hicho ili kukifanya bora kulingana na mahitaji ya samaki kwenye hatua fulani.